Katika tukio la kusikitisha, mwanamke mjamzito na mtoto wake aliyezaliwa walipoteza maisha yao kutokana na uzembe baada ya daktari anayedaiwa kutazama mafundisho ya YouTube wakati akifanya upasuaji wa C-section katika jimbo la Imo, Nigeria, jambo lililosababisha matokeo mabaya. Mume wa mwanamke huyo aliyejulikana kwa jina la Onyekachi Eze alishiriki tukio hilo la kuhuzunisha katika video iliyopostiwa kwenye Instagram na mtetezi wa kijamii wa Nigeria Stanley On Top. Kulingana na Eze, alikwenda kumchukua mkewe aliyekuwa akiumwa maumivu ya uzazi kwenda hospitalini, ambapo madaktari walimwambia alihitaji upasuaji wa C-section wa dharura kutokana na kutokwa na damu nyingi. Hata hivyo, Eze alisema alishtuka aliposhuhudia daktari na wahudumu wa afya wakitazama video ya mafundisho YouTube wakati wa operesheni. "Mbele ya macho yangu walikuwa wanatumia simu zao kutazama video YouTube jinsi ya kufanya upasuaji. Nilimpoteza mke wangu pamoja na mtoto wangu wakati wa mchakato huo," alilalamika. Ingawa baadhi ya wauguzi wamekamatwa, inaripotiwa kuwa madaktari waliohusika na upasuaji ulioharibika wamekimbia, huku polisi wakiongeza juhudi za kuwafuatilia. Tukio hili la kusikitisha limeibua wasiwasi mkubwa kuhusu uzembe wa matibabu na mbinu zisizo na udhibiti za huduma za afya katika jimbo hilo. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.